Ule mwendawasimu ule tulifukuza yeye, ule alikuwa naibu wa rais wetu, ule mtu wa Munyoro. Nimeona huko Ukambani anaongea matope, anasema ati Ketraco imetolewa Mkamba, wameweka Mkalenjin. Mimi nataka nikwambie wewe Munyoro, nyamaza, kwa sababu tukisema leo tunatoa list katika nchi ya Kenya, kuna watu hawezi ongea. Tukisema leo tutoe list ya lugha zaidi ya 45, ni nani yako kazi mahali fulani, ni nani ni MD mahali fulani, ni nani waziri mahali fulani, ni nani PS mahali fulani, mpaka wale wadogo, wewe huwezi ukaongea siku nyingine. So funga mdomo yako, usiharibie ndugu zako makazi wako nazo, usiharibie watu wako na unajua, kwa sababu ukienda hiyo barabara tutatoa list na tuulize Wakenya, kwa sababu kuna Wakenya hawana nafasi. Juzi kwa hii serikali ya William Ruto ndiye amejua Mrendile ako pale, Mturkana ako pale, Mnani ako pale, wamepata makazi. Sasa usifanye hii siasa ya ukabila ya ujinga. Na nilikwambia wewe funga mdomo, ukajifanya mjuaji, saa huko nyumbani unapiga nduru. Na utapiga nduru, utapiga nduru 2032, utapiga nduru 2042 mpaka uzikwe, au uwezi ongoza nchi hii kwa sababu wewe ni mkabila mchafu sana. So wewe Riggy G, funga mdomo. Tukiweka listi hapo kuna watu wataumia.
Ukija Ukambani, umefuta kazi Mativo, CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, and then unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa, na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau, si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho. You don't sack him the same day you are coming to Machakos. And then wewe unaita sisi wa kabila. Why didn't you look for another Kamba? Hata uliza Kawaya hawa vibaraka yako. Kunaweza kosekana Mkamba moja? Akuje engineer asaidie pale. Umeweka mtu ya jamii yako. Na wewe umezoea kudanganya watu ati iko ukabila kina Riggy G. Parastatals ya Kenya CEOs 92 ni kabila yako. Nairobi out of 14 OCSs 9 ni kabila yako. The energy sector ni kabila yako. Everything umeweka watu yako. And then you come here to Machakos to lecture viongozi when you have sacked somebody from the community and replaced with your tribesman. Just how foolish do you think the Kambas are? Wewe, Kasongo, wewe. Wewe. This time round, this family inakupangia. Si ndio? Hii family.